Ninaona A ya chemistry.
Naona A ya chemistry.
Unaona hiyo A? Unajua usiseme tu na uoni hiyo A.
Anaitwa Nelson Ndiyo Mwana Kigai natamba hewani.
Mitihani iko karibu kuanza. Sijui mtoto wangu atapata nini. But ni mpango za Mungu. Anyways, acha tuone mtoto atapata nini. Anakuwa mjinga. Yenyewe tu si mtoto wangu anakuwa mjinga. But wamekuwa na prayer day juzi. Natumai itanisaidia. Na aibu yenye nitapata kwa hii area itakuwa aje? But otherwise, let's believe mtoto atapita. Pia itakuwa na bibi alienda wapi? Tutakana huyu mtoto jioni tuangalie venye kutakuwa. Mtoto wangu huyu.
Baba.
Uri wakhola ita?
Nakhola. Baba.
Ori sasa kijana, unatoka shule?
Toka brother, lakini hata sioni mimi mambo sioni kabisa.
Umeombewa?
Nimeombewa lakini hata bado sioni.
Hata wakiomba na waache niseme tu. Hata mwenyewe uendanga kanisa.
Niko na hata najaribu tu venye wanaomba ndio niko naona tu vitu za mambwembwe.
Continue.
Yaani naona tu mimi venye wanaomba mimi naona tu ngoma ya Angela.
Oh, Angela.
I know you
Angela, nasikianga I know you like this, I know you like that.
Yaani wakiomba the moment wanaomba mimi naona tu shika bombastic.
Oh, bombastic.
Hata tunapotoka hivi, washiriki wengi wanatutegemea huku nje. Na
Sielewi maneno, sielewi maneno.
Ngoja kwanza. Kuna mtihani unakuja hivi karibuni. Huu mtihani umejipanga aje?
Yaani hata ndiko nashangaa. Yaani venye nashika kitabu nasikia tu yani nasikia tu sherehe, tupige sherehe.
You know kijana, back to our days we used to learn. We used to learn back to our days. Wakati nilikuwa naenda shule na kinyasa kimoja mwaka mzima. We used to learn. Nimekununulia kwa hii nyumba vitu nyingi sana. You are letting me down. You always come here unapata E. Hiyo inamaanisha njaa iko nyumbani nyingi. Sasa kama njaa iko nyumbani nyingi, wewe unalala njaa kwa hii nyumba. Nauliza, huu mtihani unaona kama utapata grade gani, kijana?
Mimi yani hata sijui kitu nitapata, yani mimi hata sijui vitu nitapata. Juu mambo ni mbaya.
Lakini umeombewa shule.
Nimeombewa lakini sioni. Mambo venye wanaombewa na mimi nasikia tu sherehe, unapika na marafiki.
Oh. Si wanakataza kwenda hizi madisco matanga hizi.
Sasa hivi
Simuona zisha ku affect wewe.
Sasa inanisumbua sasa hata sijui itakuwaje ama niache tu shule.
Uache shule, kuache shule. Kuache kwenda shule.
Eh.
Utaishi wapi? Utaishi wapi? We learn, you know kijana, we used to learn. Some days back we were learning seriously. Going to class very early in the morning. You are very lucky hapa na kuletanga boda na kupeleka shuleni. Very lucky. You've been given pocket money, unakaa shuleni. Tea break, unaenda unanunua unakula. We used to kukua na mapera kwa mfuko, unakunywa na chai. And we survive.
Hiyo ni kitambo.
Even
Lakini swali yenye unajua unaniambia vitu mingi sana. Unajua vitu zingine pia unani wewe sasa
Kijana, maombi umeombewa shule iko sawa. Unajua mi I want I know, like a father nitafurahia kama umepita. Na naomba tupite mtihani. Na kijiji pia kijue mtoto wa Kuricho amepita mtihani. Sasa kijana, maombi umeombewa yako sawa ama tunaweza angalia maombi mengine tofauti?
Yaani nimekuambia mimi venye wanaomba mimi naona tu sherehe upige na marafiki venye wanaomba tu. Mimi badala waombe nione vizuri naona tu venye wanini venye nani wanafanya usherati Adam na Eve. Venye wanaomba naona tu Adam na Eve wanafanya usherati. Sasa sinachanganyikiwa.
Fanya hivi kijana. Nataka nikupeleke kwa muombaji fulani anakuanga mzuri wa kuomba.
Muombaji tena.
Na naamini atakuombea na huyo akikuombea ni sure. Ni sure maneno anaongeanga ni sure. Akikuombea everything will be okay.
Na utapita, utakuwa tu na kama jibu yanashuka tu yenyewe. Huyu kuna roho ya Mungu. Huyu kuna roho ya Mungu. Na nakuombea hivi majibu yenyewe yanashuka pole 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 pole.
Enyewe tuende tu sasa mimi naona mambo imechemuka. Lazima
Ya, sasa ndio nilikuwa nasema yaani jitayarishe. Maisha pia si rahisi.
Tayarishe tuende.
Hata badala ya kuingia kwa nyumba nichukue kitu, I think niko sawa. Tunaweza pata ka.
Na niweze enda na kitabu yangu ya chemistry.
Tuenda tunaenda atashikilia mkono ya chemistry. Na kijana umependa chemistry. Back to our days we used to run away from chemistry teachers.
Nilipenda, napenda chemistry hata juzi
But nowadays watoto wanapenda chemistry and they are getting ease. And we used to run away and we passed.
jana nilipata 04.
So like I'm like, let's go tuangalie huyu muombaji kama atakusaidia basi akusaidie.
Sawa sawa, tuko kwa pastor. Sawa sawa.
Utapita mtihani usijali. Hata mimi niliombewa tu nikwanga mjinga na nikapita.
Sawa, acha tuende tuombe.
Mbona
Wafanyikazi wa serikali nyote nawapa heko kubwa.
Haleluya ndugu.
Haleluya.
Unajua hata tunapotoka hivi washiriki wengi wanategemea huku nje.
Ah.
Na kuna shida ambayo imekuwa ikifanyika katika kanisa siku hizi. Washiriki wamedidimia katika kutoa. Na unajua Biblia inasema nini kaka? Ile mkono ambayo inatoa ndio inabarikiwa.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Haleluya.
Amen. Na sijui hata macho haya yamefunikwa na nini.
Na sasa na wewe shida hili ili kulitatua ni sisi watumishi wa Bwana ndio tunategemewa. Haleluya.
Amen.
Sasa itatubidi tukaweze kuwafahamisha washiriki hawa kuhusu utozi. Kuna kitu inaitwa fungu la kumi.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Lazima washiriki watoe.
Yeah.
huyu pasta anatoka.
Mkono ya kulia.
Pasta anatoka hapo utapita mtihani.
Huwa ni kitu
Sasa tumeng'ang'ana sana. Na hii ni kitu kubwa. Anakuanga na anakuanga na
Ndugu Amos, Bwana sifiwe kaka.
Haleluya ndugu.
Imekuwa muda mwingi sana kama hatujaonana.
hatujaonana, ni venye nimekuwa kwa shughuli hapa na pale.
Mbona sikuweza kukuona katika ushirika ambao ulikuwa hii wiki? Ilikuwa ushirika ya mwisho tulienda ilikuwa siku gani?
Ilikuwa Jumatano.
Jumatano sikuona katika ushirika.
Nilikuwa na shida kidogo, mtoto wangu alikuwa
Shida gani kaka? Hizo shida ndio inastahili unaleta katika kanisa, tunaombea sisi kama watumishi wa Bwana.
Ya, na tunakusaidia.
Haleluya.
alikuwa anaendesha.
Amina.
Kaka,
Alikuwa anaendesha.
Sema.
Bwana sifiwe.
Bwana asifiwe pastor.
Na unakaa kunyenyekea kaka.
Anakujanga kanisa la vijana.
Wewe unakujanga kanisa kweli?
Huyu ni
La vijana.
Nimekuja nimebatizwa.
kijana alishabatizwa huyu kijana,
La vijana.
Nimebatizwa.
Alibatizwa.
na mbona anakaa Odi wa Murang'a? Unajua vijana, kuna kitu ambayo imetokea siku hizi,
Ai, na kijana.
Pastor
vijana wanasahau neno la Mungu, wameishi tu wakisema chwalalala.
ngoja pastor.
Twalala.
Chwalalala ni nini?
Twalala.
Unajua ndio Murang'a pastor.
Odi wa Murang'a?
Pastor ngoja.
Wadu wa Murang'a ni nani kwanza?
Ngoja pastor, tulikuwa tumekuja na kaishu kamoja hapa.
Na mko na shida gani?
Kai. Na nyinyi mnakuja tu mkipata shida ndio mkuje.
Hapana, ni venye huyu kijana yangu anakaribia kufanya mtihani.
Mbona mkujangi kanisa?
So unaelewa pia wewe. Mtu akitaka kufanya mtihani basi tunaombewa shuleni. Lakini pia tunaaminia mapasta wetu.
Achilia hapo kaka.
Haleluya.
Huyu mtoto sasa kuna venye amezoea kupata alama ya A ya Kiswahili. Yaani E katika lugha ya Kimombo. Amezoea kupata hiyo alama. Na niko na wasiwasi kwamba anaweza pata hiyo alama. Na nipate shida katika hiki kijiji. Unajua hiki kijiji saa hii watu wanaona tu kwa nani kwa nani kwa nani kuna mtoto.
Nishajua shida yako kaka.
Sasa ndio nilikuwa nimeomba uweze kutuweka kwa maombi na huyu kijana, naamini kupitia kwa maombi yako atapita mtihani.
Ndugu. Aha, ndugu.
Kijana unanyenyekea,
Uko kidato cha 4.
Yes pastor.
unanyenyekea kijana.
Unafanya masomo yepi?
Chemistry, kemia na hesabu.
Hizo peke yake ama
Ingine?
Nafanya lugha Kiswahili na Kiingereza.
Ingine?
Biolojia mkubwa.
Unajua ndugu, acha nikwambie, huyu kijana ako na great future.
ni tatu peke yake?
Na shida ambayo ninaona katika huyu kijana ni kwamba kuna roho ya ugoigoi ambayo iliingia kwake, ikachukua makende yake ikarudisha kwa kichwa. Sasa wakati wowote ambayo mwalimu anafundisha, yeye anaona tu vitu upside down.
Haleluya.
Ni kweli ama si kweli kijana?
Si ukweli pastor.
Si ukweli?
Na nikwambie tena kitu ndugu, Huyu kijana ako na roho ya uongo ndani yake.
Ameanza kudanganya.
Maana roho wa Bwana unaniambia kuwa yote ambayo ninasema ni kweli. Haleluya.
Haleluya.
Na yeye anasema si ukweli.
Amen.
Yeye anasema si ukweli. Kijana, sasa anakuambia anasema si ukweli.
Kijana, utapingana na neno la Mungu.
Ndugu, nataka tumuombee huyu kijana.
Haleluya.
Na iwapo tu ataamini, ndio mambo yataenda sawa sawa.
Kijana, uko na imani?
Niko na imani.
Imani unayo ama hauna?
Niko na imani.
Naona A+.
Ndugu Amos, nikuulize tu. Kuna babu yako ambaye alikufa akitamani kujenga choo lakini hakujenga.
Hakujenga. Kuna
Unajua unaweza kuniona, unaweza kuwa unamuona hivi lakini mimi naona mtu mwingine kwake tofauti. Mimi naona babu yake lakini wewe unamuona.
ndiye amechukua nyota yake.
Unajua babu yake na ile roho ya ugoigoi alikuja akaingia kwake. Haleluya.
Amen. Na kwanza hakuwa na imani.
Na babu akikosa imani, sasa tutakuombea kijana. Na kabla tuombe, Biblia inasema kuwa ile mkono ambayo inatoa ndio itabarikiwa. Haleluya kaka.
Amen.
Una kitu, kuna kitu.
Umetembea na nini?
Kunacho.
Una kitu, kuna kitu.
Umetembea na nini?
Una kitu, kuna kitu.
Kuna kitu.
Ya sasa mtupie kitu yetu kwanza.
Haleluya.
Sasa naomba utuombee tumalize kijana.
Kuomba tutaomba. Kijana, piga magoti chini.
Lakini hatuwezi omba kabla hawajatoa kitu.
Tutatoa kitu tu.
Hilo lazima watoe.
Tutatoa kitu hapo baada ya maombi.
Maana hilo ni kama fungu la 10 kijana.
Sawa.
Ndugu Amos, nataka tu utusaidie kwa imani. Nawe pia utapiga mkono magoti chini, maana kuna shida zingine pia roho inaniambia kuwa zinakutatiza.
Oh, shida zimejaa kwa maboma.
Haleluya. Tuanze na kijana. Kijana, nataka urudie maombi haya. Mungu,
Mungu,
unaona naenda kufanya form 4.
unaona naenda kufanya form 4.
Hakuna mtu ambaye alishawahi fanya form 4 kwetu.
Hakuna mtu ambaye ashaifanya form 4 kwetu.
Ninaona A ya chemistry.
Naona A ya chemistry.
Unaona hiyo A? Unajua usiseme tu na uone hiyo A.
Umeona A plus?
Unajua ndugu Amos, naweza kusema kuwa ninaona A ya chemistry lakini yeye anaona E.
Kumbe anaona goigoi.
Kuna A ya Kiswahili na English.
Inua imani yako kijana, maana imani zingine inafaa itahitaji hata nikuchape ngumi.
Na hii kijana inakaa haina imani.
Sema ninaona A kwa hisabati.
Naona A kwa hisabati.
Ninaona A. Sema A, ile A strong.
A strong.
Naona A kwa historia.
Naona A kwa historia.
Naona A kwa kemia.
Naona A kwa kemia.
Hadi nafaa aone A plus. Huyu si wa A.
Haleluya.
Amen.
Wacha Roho wa Bwana shuka fanye mambo. Aya.
Aya, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Aya. Unaona ndugu Amos?
Amepokea.
Hiyo ni roho, ile roho ya babu imeweza kuanguka kwake.
Amepokea.
Na hiyo roho imefanya hadi simu yangu ikaanguka.
Ameshaipokea.
Sasa nakwambia mambo yako sawa.
Yako sawa, sasa leteni kitu yenye mko nayo.
Kijana yangu utapita.
Ndugu,
Ndugu, unaenda kupita mtihani.
utapita. Hata watu watakuwa na shangaa.
Sema amina.
Amina.
Haleluya.
Haleluya.
Atapita mpaka watu washangae.
Aha.
Atapita mpaka watu waboeke.
Sasa
Sasa ndugu, tumemaliza.
Nitakutumia kwa simu pastor.
haya, namba yetu, tumpe namba yetu.
Chukua nambari la simu.
Nitakutumia kwa simu. Niko namba yako pastor.
Haya.
Nakuwa na namba yako pastor.
Sisi wacha tuende katika ushirika, na kumbuka kwamba usipotii sheria ya Bwana basi huenda ukaumia mbele.
Ya niite Nelson B ya Mgambo, mbio ya Mwanakigai na tamba hewani. Pamela my sweetie. Big Records. Niwe kipenzi changu tena tabibu wa moyo wangu, songea karibu yangu nikupe siri ya moyo wangu. Niwe kipenzi changu tena tabibu wa moyo wangu, songea karibu yangu nikupe siri ya moyo wangu. Ulivoumbika kisura na shepu wanipendeza sana, toto malaika, sauti ya kinanda unanivutia mama, unapokitingiza nyuma kikiroteti unanimaliza.